Naitwa Raeli Manyilizu, ni Head of Information Customer Services, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Leo tuko hapa kwa maadhimisho ya wiki ya utoaji wa huduma kwa wateja, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Power of Service. Na sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege kupitia kiwanja cha Julius Nyerere tuko hapa kuhakikisha tunawaelezea wateja huduma tunazozitoa. Huduma zilizopo hapa zimeboreshwa. Ukiangalia sasa hivi abiria hapangi mstari muda mrefu. Ukiangalia sasa hivi abiria anapata huduma kwa haraka, sehemu za utoaji huduma zimeongezwa. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha wateja wetu wanatufikia, wanatupa maoni zaidi, wanatupa vitu gani wanadhani tuwaboreshe zaidi, kwa sababu sasa hivi pia ukiangalia huduma mbalimbali zimeboreshwa. Tuna utoaji wa huduma zote, kuna huduma za chakula, kuna huduma za baa, kuna huduma za maduka na vitu mbalimbali vyote. Tumezingatia mahitaji yote ya abiria ambayo anahitaji akiwa hapa kiwanjani. Maadhimisho haya yanafanyika kila mwaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 10. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja karibu na wateja wetu ili waone tupo, na ukizingatia kauli mbiu ya mamlaka pia ipo katika kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wateja ili kuhakikisha tunakuwa kama airport ya kwanza katika utoaji wa huduma.
Naitwa Fadhili John Magema, ni meneja uendeshaji kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Julius Nyerere ambacho kiko chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA. Wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na kwa sisi hapa tumeweza kufanya kukumbuka na kuwaheshimu wateja wetu ambao ni abiria pamoja na airlines operators kwa kufanya sherehe ndogo ya kuweza kuheshimu, kwa maana kwamba wao ndo wanatupa biashara na kutufanya sisi tuweze kuendelea kuingiza mapato kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufanya hayo pia tunashukuru kwamba serikali iliona umuhimu wa kuboresha huduma za kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, wakatengeneza jengo la tatu la abiria likajengwa, ambalo lilizinduliwa mwaka 2019 Agosti 1 na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jengo hili lina huduma mbalimbali ambazo zimeboreshwa tokea kwenye jengo la pili na la kwanza, ambazo mojawapo ni mfumo wa kubeba mabegi, baggage handling system, ambao ni wa kisasa sana. Kuna mfumo wa namna ya kuangalia yale mabegi kwa maana security issues, Wifi kwa maana sasa hivi dunia tuliyopo ni ya teknolojia. Kwa hiyo wateja wengi wanatumia internet kwenye kuwasiliana na familia na pia kuaccess documents zao muhimu kwa ajili ya wanapokuwa wanasafiri. Mifumo ya kuna restaurants mbalimbali, maduka mbalimbali ya kisasa ambayo abiria wanaya access wakiwa hapa kiwanjani. Kuna maeneo mbalimbali ya kuchezea watoto, michezo mbalimbali kwa ajili ya watoto.
Naitwa Mr. Moses Agustino Wambura, natokea Mwanza. Nimefika hapa Mwalimu Nyerere International Airport. Kwa kweli kuna huduma nzuri, customer care yao ni nzuri, unafika unahudumiwa vizuri kabisa na unasafiri ukiwa umeridhika. Kwa hiyo nashukuruni sana, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.